Kwa kuwa Roho wa Mungu ni nafsi hai ya Mungu, anapoingia ndani ya mtu na kufanya makao kwake, anaanza kuonyesha uhai wake. Namna mojawapo anayoonyesha uhai au uwepo wake ndani ya huyo mtu ni kuanza kuwasiliana naye. Sasa kupitia video hii nitaeleza njia sita ambazo mimi binafsi nimeshuhudia kwangu mimi mwenyewe na kwa ndugu zangu katika Kristo Yesu akiwasiliana nasi. Njia ya kwanza ambayo Roho wa Mungu anawasiliana na watu wake ni sauti yake mwenyewe. Naam, Roho wa Mungu ana sauti, ananena, unasikia, kama ambavyo unamsikia mtu anapokusemesha. Vivyo hivyo Roho wa Mungu pia naye ana sauti yake, ananena, unasikia. Kuna wakati anaweza akanena hata lisaa lizima, anasema, unamsikiliza. Kama kuna maagizo au maelekezo anakupa whatever, lakini lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu ana sauti na ananena, unamsikia. Njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu ananena au anawasiliana na watu wake ni kupitia maandiko katika Biblia, yaani neno lake ambalo lipo katika mfumo wa maandishi. Nazungumzia Biblia. Kuna utofauti Roho Mtakatifu akikwambia chukua Biblia soma, na ukichukua Biblia wewe mwenyewe kwa utashi wako usome. Kuna utofauti. Mimi nime experience hizi hali zote mbili, kusema nichukue Biblia nisome, na Roho wa Mungu ananiambia chukua Biblia soma. Roho wa Mungu akikwambia chukua Biblia soma, maana yake anakudirect mpaka nini unatakiwa usome huko ambacho yeye anataka usome kwa muda huo. Njia ya tatu ambayo Roho wa Mungu anawasiliana na watu wake ni kwa njia ya ndoto. Ndoto ni ujumbe wa picha ambao Roho wa Mungu anakuletea ukiwa usingizini. Nitatoa mfano. Kuna kipindi ambacho kuna watu walikuwa wanataka kuniua mimi kwa nguvu za giza. Ni kipindi ambacho Roho wa Mungu ameniotesha sana ndoto zinazohusisha nyoka mweusi au mimi kushambuliwa na nyoka weusi. Nakumbuka miongoni mwa ndoto hizo, ndoto mojawapo niliona katika ndoto kikundi cha watu au watu wamemuua nyoka ambaye ni chatu mkubwa mweusi, halafu wamembeba wanaenda kumtupa. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba nguvu za giza zilitumwa ziniangamize, lakini malaika walinzi wanaofanya kazi ya kunilinda wakapangua nguvu zile, hatimaye nikawa salama. Kwa hiyo ni taarifa ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaipenyeza kwangu ili nijue kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ya nne ambayo Roho Mtakatifu anawasiliana na watu wake ni kupitia maono. Usichanganye kati ya maono na ndoto. Ndoto unaoteshwa ukiwa usingizini, maono unaoneshwa ukiwa macho. Kwa hiyo maono sio lazima uwe usingizini, ndoto ndo lazima uwe usingizini, lakini maono unaweza kuwa unatembea mchana kabisa, huna hili wala lile, ghafla Roho wa Mungu akakuonesha picha, yani kama unaona kwenye TV, anakupa taarifa kwa njia ya picha, ukiona hivi kwa macho yako makavu, nini kitatokea au nini kinaendelea katika ulimwengu wa siri ambao wewe kwa macho yako huuoni. Kwa hiyo ni taarifa anakupa kwa njia ya maono. Kwa hiyo maono ni njia mojawapo ambayo Roho wa Mungu anawasiliana na watu wake. Kinywa cha mtu mwingine ni njia ya tano ambayo Roho wa Mungu anaitumia kuwasiliana na watu wake. Yaani anakufikishia ujumbe wewe kwa kutumia kinywa cha mtu mwingine, ambapo kwa wakati huo huyo mtu ananena si kwa fahamu zake, si kwa utashi wake, lakini kinywa chake Roho wa Mungu anakikomandi kitoe maneno yanayolenga kukufikishia ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine unakuhusu. Njia ya sita ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kuwasiliana na watu wake ni kupenyeza mawazo au fikra zake kwenye akili zao. Yaani umekaa huna hili wala lile, ghafla unakuta kuna wazo limeumbika kwenye akili, labda utoke hapo ulipo uondoke. Roho manake amekomandi hilo ndani ya fikra zako kwa ajili ya aidha kukuepusha na hatari au kwa namna yoyote ile uende mahali ambako anataka uende ili utimize kusudi lake kwa wakati huo. Kwa hiyo mawazo au fikra kwenye akili zetu ni njia mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anawasiliana na watu wake.